Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya al-usulu thalatha ambaye ni rasmi. Tunaanza leo zile asli tatu ambazo zimekusudiwa katika kitabu hii ya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Katika darsa zilizopita tuliweza kuanza muqaddimat ya kitabu chetu, ambaye tukajifunza mambo manne ambayo ni ya muhimu, ni ya lazima kwa Muislamu kuweza kujua. Tukasema hayo mambo manne ni al-ilmu wal-amalu bihi, ad-da'watu ilayhi, was-sabru ala al-adha fihi. Amma leo Sheikh anasema i'lam rahimakallahu ta'ala, fahamu Allah subhanahu wa ta'ala kuhurumia, yani Allah tabaraka wa ta'ala akujalie uwepesi juu ya yale mazito ambayo unakuwa nayo, na Allah tabaraka wa ta'ala akupatie njia ya kuweza kuponyoka na yale maovu ambayo yanakukumba. Annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, kwamba ni lazima juu ya kila Muislamu wa kike na wa kiume taallumu au taallumi thalathi hadhihi almasail, aweze kujua mambo hayo matatu. Asema rahimahullahu ta'ala, fahamu ya kwamba wewe Muislamu ni lazima kwa kila mmoja katika Uislamu, awe ni wa kike au awe ni wa kiume, ni lazima kwake kuyajua mambo hayo matatu. Walamalu bihinna, na asema Sheikh sio tu kujua mambo hayo matatu, asema ni walamalu bihinna, na kufanyia matendo mambo hayo matatu. Alula, jambo la kwanza Sheikh anasema anna Allaha khalaqana, jambo la kwanza ambayo ni lazima kwa kila Muislamu kujua ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Na dalili ambazo zinaonyesha kwamba Allah ametuumba ni mingi mno. Iko dalili za kiakili na dalili za Qur'an ambazo zinaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Hivyo basi ni lazima kwa kila Muislamu awe ni mwenye kuamini, awe ni mwenye kujua kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ndiye aliyemuumba. Asema Muumba subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indah thumma antum tamtarun. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqakum, ni yeye Allah ambaye amewaumba nyinyi, min tinin, amewaumba kutokana na udongo. Allah ndiye aliyewaumba kutokana na udongo. Thumma qada, kisha ay akahukumu Allah tabaraka wa taala ajalan, kila mmoja akamkadiria na kumwandikia ajali yake. Allah ametuumba kutokana na udongo na akatuhukumia wakati wetu wa kuishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema wa ajalun musamman inda, na kila mmoja ajali yake ipo kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi hivi nyinyi mnakuwa na shaka na hilo, yani kwamba Allah tabaraka wa taala ametuumba kutokana na udongo na akatuwekea kila mmoja ajali yake, na ile ajali imepangwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haiwezi ikapita ile ajali aliyokupangia Allah, alafu nyinyi mnakuwa na shaka juu ya hilo. Hii ni aya ya kwanza ambayo inatuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala huwa khaliquna, kwamba Allah ndiye aliyetuumba sisi. Naam, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Allah anasema hakika tuliwaumba nyinyi, thumma sawwarnakum, Allah anasema kisha tukawapatia sura. Naam, ni wachache wanaofanana, lakini Allah alipotumba hizi sura, Allah akatuwekea kila mmoja ya kwake, akakuchagulia mwenyewe. Nadhani kama ingekuwa kila mmoja anapewa fursa ya kuchagua sura, basi angechagua iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuumba wote na kisha anatupatia sura. Naam, Allah anasema kisha tukawaumba namna hiyo. Tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutuonyesha kwamba ni yeye ametumba Allah, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Asema Allah, hakika tumewaumba wanadamu min salsalin, ay al-salsal tinan yabisan. Allah anasema nimewaumba wanadamu kutokana na udongo. Hii ni udongo ambayo haikui ni mwenye kukauka, lakini Allah akasema min hamain masnun, na ni udongo ambaye inatokana ni tinan aswad, alafu inakuwa ni yenye kuwa nyeusi. Yani sote tumetoka kutokana na mchanga, hii yote inatokana na mchanga. Ile mchanga Allah subhanahu wa ta'ala ametumba kwacho, inakuwa ni yenye kuchanganywa. Baada ya kuichanganya Allah tabaraka wa ta'ala, inakuwa ni hama, yani ni mchanga ambayo umekuwa ni mweusi. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala anakuwa ni mwenye kufanya tinan yabisan ambayo inajulikana kama salsal. Allah anakuwa ni mwenye kuumba ile kuitengeneza ile mchanga inakuwa salsal. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu hivyo. Baada ya kumfanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, thumma nafakha fihi ruh, Allah akaiweka pumzi, ikawa huyu mwanadamu anakuwa ni mwenye kupumua, akawa ni mwanadamu anayetembea. Ndio Allah anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah anasema hakika mwanadamu huyu amepitiwa na miaka mingi hali ya kuwa yeye ni kitu ambacho haijulikani. Yani Allah alipomuumba Adam alikuwa amekusanya ile udongo, inakuwa ni yenye kupigwa na kuchomwa, imekuwa nzuri kabisa, inasimama sehemu. Kisha baadaye Allah anaiweka ruhu, inakuwa ni Adam na ni mwanadamu anatembea. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu min salsalin min hamain masnun, tumemuumba mwanadamu huyu kutokana na udongo kama hiyo. Allah anasema wa min ayatihi, ni katika alama yake, yani alama ya kujua ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, alama ya kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, an khalaqakum min turabin, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kutokana na udongo. Allah akatuumba kutokana na mchanga, ni katika alama ya kujua ukubwa wake. Thumma idha antum, kisha baada ya pale akawaumba kutokana na udongo, basharun tantashirun, mumekuwa ni wanadamu kamili ambao wanatembea. Naam, yani Allah anatengeneza udongo alafu baadaye unakuwa mwanadamu kamili ambaye anatembea. Ni ajibu. Hii ni kudra ama ni sifa ambaye hakuna mwanadamu anaweza kuwa na sifa kama hii, kwa sababu mwanadamu anakuwa na sifa ya kutengeneza wala hana sifa ya kuumba. Huwezi sema fulani aliumba hiyo nyumba, haikai vizuri hata kilugha, lakini unasema fulani amefanyaje? Amejenga au ametengeneza kitu fulani. Simu yangu iliharibika, nikapeleka kwa fundi akaumba. Hata kiakili ukiangalia haikai sawa, lakini nilichukua simu yangu ilipoharibika nikaenda kwa fundi akatengeneza. Kwa nini isikae sawa kiakili? Ni kwamba hakuna mwenye ana sifa kama hiyo ya kuumba isipokuwa Allah. Hakuna mwingine ambaye anaweza umba. Kwa hivyo hizi ni dalili ambazo zinaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba. Ndio Sheikh akasema jambo la kwanza, Lazima ujue kwamba anna Allaha khalaqana, kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba. Ndio Allah anasema Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Kila kilichopo hapo katika hii dunia, inayopumua yote, isiyopumua yote, ni Allah tabaraka wa taala amekuwa ni mwenye kuumba. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa wawe ni wenye kuniabudu. Lengo ya Allah ni kumwabudu yeye, ndio sababu Allah akatuumba. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo zote ni dalili katika Qur'an ambazo zinaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba. Basi kuja katika dalili ambazo zinaonyesha ni za kiakili. Iko dalili za kiakili. Wewe mwenyewe ukikaa utaangalia kiakili yako utajiuliza wewe umeumbwa vipi? Amma dalilu al-aqli ala anna Allah khalaqana faqad jaa al-isharatu ilayhi fil Qur'an. Katika dalili za kiakili ishara zake zilielekezwa ama zimeonyeshwa katika Qur'an ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Allah anauliza am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi wanadamu hawa, hivi nyinyi, am khuliqu min ghairi shay'in, wao waliumbwa bila chochote kuwepo? Am humul khaliqun, ama wao wenyewe ndio wamejiumba? Naam. Hivi kabla ya sisi kukuwepo kulikuwa na nani? Kulikuwa na Allah. Ndio Allah anasema am khuliqu min ghairi shay'in, hivi wao wanadamu hao waliumbwa bila kuwepo kwa chochote? Naam, haiwezekani bila kuwepo kwa kitu alafu iko kitu kikapatikana. Naam, eti wewe hujazaa mtoto wako, mtoto wako hujazaliwa, eti huyo mtoto alafu anajijengea nyumba, inawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo ndio Allah anauliza am khuliqu min ghairi shay'in, hivi hawa wanadamu waliumbwa bila kuwepo na chochote kabla yao? Am humul khaliqun, ama walijiumba wenyewe? Haiwezekani. Hakuna yule ambaye anakuwa ni mwenye kuweza kujiumba. Kwa hivyo ni kwamba lianna qabla wujudihi adamun, bila kabla ya kuwepo kwetu tulikuwa hatukuwepo, lakini baada ya kuumbwa tukakwepo. Wala ahada min khalqin walam yakun liyatiya sadfatan biduni mawjidin lianna kulla hadathin la budda lahu min muhdithin, kwa sababu kila ambacho haikuwepo lazima kuna kitu ambacho kimefanya nyenye kukuja. Naam, ili upate mtoto wewe lazima uwe na mke, ama lazima jinsia mbili ziwe kwa pamoja, kumaanisha bila nyinyi wawili kukutana mtoto hatoweza fanyaje? Hatopatikana. Lakini sasa wewe tangu kabla ya kuwepo kwa wanadamu, hivi Allah alikuumba wewe. Iwapo wewe uamini kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala, wewe umeumbwa na nani? Jawabu ni kwamba hauna, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuwepo bila ya kuanzishwa na kitu au kuanzishwa na mtu. Kwa hivyo aliyekuwa kabla ya wao na akawaumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ala lahul khalqu wal amr, hakika ni yake viumbe, ni yeye ndiye aliyeumba na amri yote ni yake Allah tabaraka wa taala. Amri ya kuendesha ulimwengu hii, amri ya kuturuzuku na kila kitu ni yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni lazima uamini ya kwamba anna Allaha khalaqana, ndio Allah anasema am khalaqu samawati wal arda, ama wao ndio walioumba mbingu na ardhi. Hivi sisi ndio tulioumba mbingu na ardhi? Jawabu ni hapana. Am khalaqu samawati wal ard, bal Allah anasema la yuqinuna, hawakui ni mwenye kuwa na yaqeen juu ya hilo. Allah anaendelea anasema am indahum khazainu rabbika, ama wao wako na hazina ya Mwenyezi Mungu wameshikilia wenyewe. Am humul musaytirun ay almuhtakimun. Allah anasema am humul musaytirun, ama wao ndio wanaokuwa ni wenye kuhukumu vitu. Naam, Allah anasema am indahum khazainu rabbik, ama wao ndio wameshikilia khazaini Allah. Am humul musaytirun, ama wao ndio wanakuwa ni wenye kuhukumu mambo wanavyotaka? Jawabu ni hapana.
Kwa hivyo hizi dalili zote za Qur'an za kiakili zinatuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mungu. Kwa hivyo yapaswa mimi na wewe kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaumba. Sahaba mmoja anaitwa Jubair ibn Mut'am alikuwa mushrik wakati aya hii iliposhuka. Aya gani? Allah aliposema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Jubair ibn Mut'am alikuwa wakati hiyo alikuwa ni kafir, alikuwa ni mushrik. Anasema akielezea, kada qalbi an yutira wa dhalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi. Asema niliposikia aya hii kwamba Mwenyezi Mungu anasema am khuliqu min ghairi shay'in, hivi hao wanadamu waliumbwa bila kuwepo kwa kitu. Am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun, hivi wao ndio walioumba mbingu na ardhi. Allah akaendelea kusema am indahum khazainu rabbika, hivi wao ama wao wanakuwa na khazina ama hazina ya Mwenyezi Mungu. Sahaba huyu anasema kada qalbi an yatira, asema moyo wangu ulikaribia kupaa. Namna hiyo aya ilivyoniguza, namna hiyo dalili ya kiakili ilivyomungia, anasema moyo wangu ulikaribia kunitoka. Asema wadhalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, asema wakati hiyo ndiyo siku ya kwanza ambayo imani imeingia katika moyo wangu. Aliposikia tu hiyo aya alijiuliza, mimi nilikuwepo kabla yangu kulikuwa na nini? Au nilipatikana bila kuwepo kwa kitu? Au mimi ndiye niliyeumba mbingu na ardhi? Au mimi ndio nimeishikilia khazina? Au mimi ndio ninayehukumu kila kitu? Alipojiuliza hayo maswali asema wadhalika awwal yawmin waqara al-imanu fi qalbi, asema hiyo ndiyo siku ya kwanza ambayo imani ilipata kuingia katika moyo wangu, na akasilimu kwa aya hiyo, kwa kusikia tu aya hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni Sheikh anasema rahimahullah, ni lazima tuamini au ni lazima juu ya Muislamu wa kike na wa kiume ajue mambo hayo matatu. Ya kwanza anasema anna Allaha khalaqana, ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Warazaqana, kisha tena uamini kwamba Allah ndiye anayeruzuku. Naam, ni nani ambaye anajiruzuku mwenyewe? Wewe unakuwa na juhudi, unakwenda kutafuta, unaenda unachimba mashimo, unaingia sewage unatafuta, yani riziki yako unatafuta kwa njia halali, njia mingi, lakini ni wewe unayejiruzuku? Jawabu ni hapana. Ni nani anayeruzuku? Ni Allah. Allah ndiye anayeruzuku. Dalili ambaye inatuonyesha kwamba Allah ni razik ni dalili mingi katika Qur'an na katika sunna ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah ndiye anayeruzuku, Allah ndiye anayeruzuku, dhul quwwati al-matin, na Allah ndiye mwenye nguvu. Allah ni mwenye nguvu na yeye ndiyo anayeruzuku, Allah tabaraka wa taala. Naam, dhul quwwa, Allah ni mwenye nguvu, almatin ni nguvu kubwa zaidi ambayo mwanadamu hawezi kuwa nayo, ndio Allah subhanahu wa ta'ala yuko nayo. Allah anasema qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ewe Muhammad, waambie hao Makuraish, qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi, waulize hivi, ni nani anayewaruzuku kutoka mbingu na ardhi? Ni nani anayewaruzuku mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala? Kwa hivyo ni lazima pia tuamini kwamba Allah ndiye anafanya nini? Allah ndiye anayeruzuku. Hebu fikiria dudu chungu namna walivyokuwa dhaifu, tunakuwa ni wenye kuwakanyaga tukitembea, wanakula riziki yao wapi? Hata alhut fil bahr, hata samaki ambayo wako katika bahari, anayemruzuku ni nani? Ni Allah. Allah ndio anajua hao wanakula vipi. Lakini ndugu zanguni, ni kwamba watu wote wanaamini katika hili, awe kafiri, awe Muislamu, awe na dhehebu gani, awe na imani ya aina gani, anaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeruzuku. Hata Quraish walikuwa wanaamini. Naam, kwa hivyo yatakiwa sisi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba. Hii ni mambo ya kwanza ya muhimu ambayo tunapaswa kuijua. Sio tu hilo, Allah subhanahu wa ta'ala, inasemekana Rasul sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba mwanadamu anapokuwa ni mwenye kuingia, mimba ya mwanadamu inapoingia kwenye tumbo la mama, inasemekana baada ya siku 120, yani miezi 4, Allah anatuma malaika. Huyo malaika Allah atakuwa ni mwenye kuamrisha bikatbi arba'ati khisal au khamsati khisal. Malaika wataamrishwa wawe ni wenye kuandika mambo. Ya kwanza wataamrishwa rizquhu, mwandikie riziki yake. Wewe utakula kilo ngapi katika maisha yako yote? Utakunywa maji lita ngapi? Utakunywa sukari kilo ngapi? Yote Allah anakuwa ni mwenye kuamrisha malaika akaandike. Wewe ambaye uko hapa, vile ambavyo wewe ukifika mwisho wa mwezi umepata kitu yako kidogo, unaweka bajeti yako ndani ya nyumba, bajeti yako ya maisha yako mzima iko kwa Allah tabaraka wa taala, imeshaandikwa tayari. Ni kwamba kile ambacho unachokipata ndio cha kwako, huwezi chukua ya kwangu. Naam, huwezi chukua ile ambayo nimeandikiwa mimi, wewe utapata ya kwako. Riziki wataamrisha uandike, wa ajalihi, ataambiwa andike ajali yako. Huyu andike ajali yako, atakufa lini, atakuwa na hali gani, hata miba ambayo itakayemdunga itakuwa imeandikwa. Hata mwiba Allah tayari anajua unafaa kudungwa na miba, tayari Allah alikuwa anajua kila ajali ambayo itakukuta. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ameshakuandikia inapofika siku 120 ndani ya tumbo ya mama. Wa ajalihi wa amalihi, na Allah atakuwa ni mwenye kukuandikia matendo yako. Matendo yako yote Allah atakuwa ni mwenye kukuandikia au atakuwa ni mwenye kuandikia. Wa shaqiyun, huyu atakuwa ni mtu mbaya, au saidun, au huyu atakuwa ni mtu mzuri. Kama wewe utakuwa ni mtu mbaya au wewe utakuwa ni mtu mzuri, utakuwa tayari umeshaandikiwa hiyo yote. Riziki yako, ajali yako, matendo yako mabaya au mazuri, na wewe ni mtu mbaya au ni mzuri, yote hayo manne yatakuwa yanaandikwa unapofika siku 120 ndani ya tumbo ya mama. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.